الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونستعينه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليماته عليه. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ula. Na tufahamu ya kwamba ikiwa mwana wa Adam hakuwa tayari kuvaa vazi la uchamungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliyekuwa tayari kumkera na kumudhi na kumuasi Mola wake. إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، إن موضوع خطبتنا اليوم عنوانها يقول: دعاء النبي صلى الله عليه وسلم الذي لم يستجاب له. Ndugu zangu, anwani ya khutba yetu ya leo, anwani ya khutba yetu ya leo, kichwa cha habari kinatuambia dua ya mtume iliyokataliwa. Dua Ya Mtume sallallahu alayhi wasallama iliyokataliwa. Naam, la'allaka alyawma satandahish, leo unaweza ukapata mshangao. La'allaka alyawma satastaghrib, leo waweza ukastajabu. Walimala, kwa nini usipatwe na mshangao? Na kwa nini usipatwe na kustaajabu? Wa nahnu alyawma wada'na ala maidati hadaratikum kalaman ghariban wa mawdu'an ajiba. Kwa nini leo usichanganyikiwe? Kwa nini leo usipigwe na butwa? Kwa nini leo usipatwe na mshangao? Kwa nini leo usipatwe na msutuko? Wakati leo juu ya meza yenu tukufu, anwani niliyoamua kuiweka kwanza ni maneno mageni kabisa kwa wengi wetu, lakini pia ni anwani ya ajabu kabisa. Wa rubbama liawali marratin tasmauna hadha alhadith, na huenda kwa baadhi yenu mkawa ni kwa mara ya kwanza kabisa kuisikia hadithi hii. Bal rubbama tunkiru uqulukum hadha alhadith, bali huenda leo baadhi yetu akili zetu zikapinga na kukataa hadithi. Ayuqalu, je, yaingia akilini anna Allah ta'ala la yastajibu lihabibihi Muhammad, Allah subhanahu wa ta'ala aache kumwitikia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Haya ndio maswali yatakayojijenga katika fikra ya wengi wenu, kama sio wote, baada ya kusikia hadithi nitakayowasomea leo hii. Ndugu zangu, nataka niungane na wengi wenu kwa kusema ma radda Allahu ta'ala habibahu Muhammadan sallallahu alayhi wasallam khaiban walau marra. Allah subhanahu wa ta'ala hajapatapo kumfedhehesha, kumdhalilisha, kumwangusha na kumrejesha na kumfukuza mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallama hata mara moja na hata kwa bahati mbaya. Hili halijapatapo kutokea. Laqad istajaba Allahu minhu alkathira walkathir, maombi chungu nzima, dua mbalimbali, zaidi ya 99.9% ya maombi yake, dua zake Allah alikuwa akizipokea tit for tat, kufumba na kufumbua kwa jicho. Ndugu zangu, nataka nikupe picha moja ndogo tu. Hata fi yaumi alqiyama, mpaka siku ya Kiyama, la yastajibu Allahu li jamii alanbiyai walmursalin illa li Muhammad ibn Abdillah. Katika uwanja wa Kiyama Allah hatopokea dua, ombi kutoka kwa nabii yoyote wala mtume yoyote isipokuwa kutoka kwa Mtume Muhammad. Bal sayakhafu jamiu al-anbiyai wal-mursalin, bali mitume na manabii wote wataogopa hata kuthubutu kunyanyua ndimi zao au mikono yao, japo kumwomba Allah kuombea awapunguzie takhfifu, awape takhfifu ya ukali wa jua waja wake. Bal sayakhafu minhu jamiu al-anbiyai wal-mursalin an yasaluhu yawm al-qiyama. Atakayethubutu kuomba ni mmoja tu, ndugu zangu, ni mmoja ndiye atakayetamba katika uwanja wa Kiyama. Atakwenda kuanguka kifudifudi, atasujudu sijda ndefu sana, ataomba mpaka ataambiwa nyanyua kichwa chako ewe Muhammad, leo si pahala pa kuswali, si pahala pa kurukuu na kusujudu, omba utakalo nawe utapewa. Waislamu, Pamoja na yote hayo, maa hadha kullihi, hunaka duaun wahidun lam yastajibhu Allahu min rasulih, hunaka da'watun wahidatun lam yaqbal Allahu ta'ala min nabiyyihi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Pamoja na yote hayo, kuna dua moja ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hakumpokelea mtume wake Muhammad. Kuna ombi moja ambalo Allah subhanahu wa ta'ala hakulipokea kutoka kwa mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lihikmatin, kwa hikma ya hali ya juu, kwa sababu ya hali ya juu, kwa maana ya hali ya juu. Dhakaraha Allahu binafsihi bal wa dhakaraha nabiyuhu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam fi hadithihi. Hikma hiyo Allah alipomkatalia alimpa na sababu, na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam naye akatutajia Mola wake alipomkatalia dua ile, ombi lile, na illa aliyompa, sababu aliyompa. Ni hikma ipi na ni sababu ipi na kipi kilichotokea na yapi yaliyojiri? Leo nakupeleka katika Sahihu Muslim, hadithi nambari 2890, 2890, min hadithi Saad ibn Abi Waqqas, hadithi iliyopokelewa na kusimuliwa na sahaba mkubwa kabisa anayejulikana kwa jina la Saad ibn Abi Waqqas, mjomba wa Bwana Mtume Muhammad. Anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam aqbala yawm al-aliya hatta idha marra bimasjidi Bani Muawiya fadakhal وركع ركعتين وركع ركعتين وصلينا معه. Sahaba Saad ibn Abi Waqqas, mjomba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anasimulia, anahadithia, anatuambia hakika ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam siku ya Yaumul Aliyah amekuja kwetu mpaka alipofika maeneo ya kijiji au familia au ukoo wa Bani Muawiya, alipopita pembezoni mwa msikiti uliopo katika kijiji chao ukoo wa Bani Muawiya, ilibidi asimame Mtume na aingie ndani ya msikiti ule na asali rakaa mbili. Akasema nasi masahaba, kwa kuwa tuko naye na tumeambatana naye muda wote na saa zote, ilibidi tuingie msikitini nasi tupate rakaa mbili pamoja naye. Thumma daa rabbahu tawilan, jambo ambalo limetustaajabisha na kutushangaza. Alichukua muda mrefu sana kumwomba Mola wake dua ndefu. Kwa kumbukumbu yetu hatujapatapo kumwona akiomba dua ndefu kiasi kile, tena tukiwa safarini. Bora maana safarini mambo yote yanakuwa ni chapchap, yanaisha haraka haraka. Lakini Mtume hakujali safari, kuchelewa kuingia, kuchelewa kutoka, ilibidi aombe sana. Alipotoka sasa katika dua yake akamaliza, ndipo akawakabili masahaba na akawapasha, akawaambia sa'altu rabbi thalathan, nimetoka kumwomba Mola wangu mambo matatu. Fa'atani thintaini wa mana'ani wahidatan, Mola wangu amenipa viwili na akanikatalia kimoja.
Katika dua tatu nilizomuomba Mola wangu, dua mbili amenikubalia, maombi mawili amenikubalia na kuniitikia, ombi moja amenikatalia, dua moja amenikatalia. Maajabu haya ndugu zangu. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akaanza kushuka vizuri na kutiririka vizuri na kuanza kuwaelezea masahaba zake hizo dua tatu, ni dua ipi na ipi, na dua mbili zipi alizokubaliwa na dua moja ipi aliyokataliwa. Akasema, sa'altu rabbi, nimemuomba Mola wangu, alla yuhlika ummati bisinin, nimemuomba Mola wangu asiwaangamize ummati wangu kwa njaa. Nimemuomba Mola wangu asiwafute umma wangu wote akawaondoa kwa siku moja, kwa wiki moja, kwa mwezi mmoja, kwa mwaka mmoja, kwa kipindi kimoja, kwa mpigo mmoja, kisa na mkasa, ukame na bala la njaa. Fa'ataniha, hilo Mola wangu amenikubalia na kuniahidi. Wewe unaisikiliza khutba hii, akili zina tabia za kuchallenge. Ni bora afatwe msemaji achallengiwe, bwana hapa vipi? Lakini anaweza mtu aka challenge peke yake na akaumiza kichwa chake peke yake. Nataka leo usiwe na maswali. Unaweza ukajiuliza, Waislamu sijui nchi gani, mbona tunaona wanakufa kwa njaa? Waislamu Somalia wamekufa sana kwa njaa. Nitakwambia ni sehemu ya Waislamu. Yaani kwamba Waislamu wote waondoke kwa mpigo mmoja duniani, jina la Waislamu lifutike, kisa na mkasa, njaa imewamaliza wote. Hilo halitotokea. Linaweza likatokea kwa Waislamu wa Temeke, wa Ilala wakapona, likawatokea kwa Waislamu wa Burundi, wa Rwanda wakapona, likawatokea kwa Waislamu wa Somalia, wa Kenya wakapona. Yani ninachotaka kukwambia, wanawachuoni wameitafsiri hadithi hii vya kutosha na kusema ya kwamba umma mzima mwanzo mwisho, sehemu zote walipo duniani hawawezi wakaondoka kwa sababu ya njaa. Mmoja wawili, hii ni mitihani ya Allah inamtokea kwa kila mtu. Tuhu, na kisha nikamuomba tena Mola wangu, Allah yuhlika ummati bilgharaqi fa'ataniha. Nimemuomba tena Mola wangu, e Mola, ninakuomba usiwaangamize umati wangu, usiwaondoe jumla jamala, usiwafute katika ulimwengu huu kwa sababu ya mafuriko, kwa sababu ya magharakiko, kwa sababu ya kuangamizwa na kusomba na kubebwa na maji. Fa'ataniha, hilo nalo akanipa na kunipromise ya kwamba sitowaondoa umati wako wote duniani kwa sababu ya maangamizi ya maji. Walidhalika utasikia MV Spice iliangamia, wamekufa Waislamu wachache wa Kizanzibari, si wote, hawawezi wote wakaondoka kwa sababu ya kugharikishwa kwa maji. MV Bukoba walikufa watu, walikuwemo na Waislamu ni wachache tu, lakini Iwe kama ilivyokuwa zama za Nabii Nuhu alayhi salam, maji yalitoka mbinguni, mengine katoka ardhini. Faltaqa almau ala amrin qad qudir, maji yakakutana na kuwasomba wote, kuisha. Hakuna kijiji, hakuna taifa, hakuna kabila, hakuna dini, hakuna watu. Mji unaanzishwa na mtu mmoja, Nuhu na familia yake au wafuasi wake wachache waliofika watu 80. Haitotokea kwa ummatu Muhammad. Kwa hivyo dua ya kwanza ni hiyo, na dua ya pili ni hiyo pia kama mlivyopata kusikia. Dua ya tatu ambayo ina hakika kabisa kila mmoja wenu kupigwa kwake butwa na mshangao na kustajabu kwake kwa mara ya kwanza, pengine nasikia dua moja hakupata kupokelewa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni dua ipi ya tatu? Ni ombi lipi la tatu? Lina uzito wa kiasi gani mpaka Allah alikatae? Lakini dua hii ina nini ndani yake mpaka mtume aombe? Kipi kilichotokea? Yapi aliyoyaomba Bwana Mtume Muhammad, na kipi alichokikataa Allah, na yapi yaliyojiri, na namna gani walivyoreact masahaba zake waliposikia hii dua Allah amemkatalia kiongozi wao, mwalimu wao, kipenzi chao, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin, وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا صلى الله عليه وسلم أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه غر الميامين، وارحم الله مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين، آمين يا رب العالمين. إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، ها أنا أعود إليكم أوصيكم وأوصي نفسي المقصرة في حق الله بتقوى الله، وأسأل الله العلي العظيم أن يجعلنا من المتقين، وأن يجعلنا من المخلصين، وأن يجملنا دائما وأبدا بالصحة والعافية والكمال، وأن يحفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمته أن نغتال من تحتنا، إنه ولي ذلك والقادر عليه. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninarudi tena kwenu kwa mara ya pili kukuhusieni tena kwa mara ya pili, pamoja na kuihusia nafsi yangu yenye mapungufu chungu nzima katika kutekeleza haki za Mola wangu. Namwomba Allah sote atupambe kwa uchamungu wa hali ya juu, na atupambe kwa ikhlasi za hali ya juu, atuvishe vazi la siha na afya iliyokamilika kutoka kwake, atupe ulinzi wa kutosha kutoka kwake, atuhifadhi mbele yetu, na atuhifadhi nyuma yetu, na atuhifadhi kuliani kwetu, na atuhifadhi kushotoni kwetu, na atuhifadhi juu yetu, na atuhifadhi hata chini yetu, kwani yeye ni mweza juu ya kila kitu. Kipi kilichotokea na yapi yaliyojiri na ni dua ipi aliyoiomba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hadi Mola wake akakataa kuipokea, na namna gani masahaba walivyo react kutokana na tukio hili lililotokea mbele ya macho yao ndani ya msikiti wa Bani Muawiya.
Sikiliza sasa ombi lenyewe, sikiliza sasa dua yenyewe. Akasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema, wasaltuhu alla yaj'ala ba'sahum bainahum, na nikamwomba tena kwa mara ya tatu nikasema, e Mola wangu, ninakuomba usijalie baina ya umma wangu kuwa na vita. Yani anamuomba Allah asiwajalie au asijalie wao kwa wao kuwa na mivutano, wao kwa wao kuwa na vita, wao kwa wao kuwa na migogoro. Aliomba wawe kama mwili mmoja, awajalie mapenzi ya hali ya juu baina yao kwa baina, awafanye nyoyo zao sawa na moyo wa mtu mmoja, awafanye kitu kimoja, wapendane, wathaminiane, waenziane, wajaliane, wakombatiane. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akasema, Bwana Mtume Muhammad akaniambia, ama hili ewe Muhammad, hapana. Hii ndiyo dua ambayo amekataliwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na hili ndilo ombi pekee aliloliomba na Mola wake kwa mara ya kwanza anamkatalia. Tena kwa kinywa chake Mtume anasema famanaaniha, akanizuilia hilo, akanikatalia hilo, akakataa kulipokea hilo. Allahu akbar. Sitowaua kwa njaa na kwa ukame, wakafutika wote kwa siku moja. Hakuna atakayeweza kuwafuta Waislamu wote duniani kwa maradhi, kwa kuwaua, kwa vita, kwa njaa, kwa kupandikiza ukimwi, wapandikize chochote wanachoweza, hawatoweza. Vyote hivyo bingwa wa mabingwa aliyenyanyua mbingu saba pasi na nguzo ameahidi kwamba hakuna balaa wala janga litakaloweza kufuta ummatu la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah kwa siku moja, kwa wiki moja, kwa mwezi mmoja, kwa mwaka mmoja, kwa karne moja, kwa mpigo mmoja na kwa muda mmoja. Haitowezekana. Yote makubwa akayakubali, njaa isiwamalize, mafuriko, maji kupatwa na gharka, hilo halitokuwepo, mitetemeko, hilo litakuja litaua baadhi, lakini halitomaliza wote. Lakini aliposema na kuomba, ya Rabbi, kusiwepo baina yao sintofahamu, na kuomba ya Rabbi usijalie fitna, chuki, majungu kuwepo baina yao, hilo akamkatalia kwa hikma, ili aweze kutupima, ili aweze kutujaribu nani na nani wataepukana na hayo na wakafata mstari sahihi ambao Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallama wote wawili wametuelekeza. Waislamu, nataka nikwambie leo usiwe na papara. Khutba hii haitoisha kwa leo biidhnillahi taala. Allah niwafikishe mimi na wewe, tupe uzima na uhai, tupe nguvu, tupe afya njema, atulinde kutoka kwake, na juma ijayo tuwe pamoja, na hata kwa muda mrefu kabisa tujalie umri mrefu wenye kheri na baraka tuweze kumtumikia. Kwa hivyo sitomalizia khutba hii leo, usiwe na papara. Nataka sasa nikueleze kwa nini Allah amekataa. Katika kitabu cha Umdatu Tafsir cha al-Imamu Ahmad Shakir, bingwa wa hadithi huyo, juzuu ya kwanza ukurasa 782, hadithi Anas ibn Malik radhiyallahu anhu ardah. Sahaba huyu Anas ananukuu tukio hili kwa riwaya nyingine, kwa mapokezi mengine.
Aliposema Mtume, saaltu rabbi thalathan, nimemuomba Mola wangu mambo matatu. Fa'atani thintaini wa mana'ani wahida, amenipa viwili akanikatalia kimoja. Riwaya nyingine hii vinafanana, mwishoni vitakuja kupishana. Cha kwanza akasema saaltuhu alla yabtaliya ummati bisinin fafaal, nimemuomba asiwaangamize, asiwapime, asiwajaribu umma wangu kwa ukame na njaa. Akakubali hilo. Kisha akasema wasaaltuhu alla yudhhira alaihim aduwahum fafaal. Na hapa unaweza ukadoubt, unaweza akili yako ikakataa vitu fulani fulani, lakini akili yako yangu na ya mwingine vikiwekwa katika mzani, kisha Qur'ani na Sunna vikawekwa katika mzani wa pili, akili zetu hazina nafasi hata kidogo mbele ya Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume Muhammad. Akasema kisha nikamuomba Mola wangu nikamwambia, e Mola wangu, nakuomba usimpe utawala, usimpe ushindi adui wao juu yao. Hilo nalo akanikubalia. Unaweza ukasema mbona umma wa Kiislamu duniani kote sisi hamna kitu, wanyonge wanyonge, wanyongeni, haki yao mpeni. Wanawachuoni wa Kiislamu wanasema unyonge wowote utakaowasibu umma utokane na maadui zao, kisheria hasa haihesabiwi kwamba unyonge huu au pawa hii au nguvu hizi au kuzidiwa kwao hakutokani na maadui zao, bali kunatokana na wao wenyewe kutoa fursa hiyo kwa maadui zao. Kwa hivyo adui aje awe na power, awa control Waislamu, awaendeshe anavyotaka wao, awatawale anavyotaka wao, awazime anavyotaka wao, awatie chini ya nyayo zake wanavyotaka wao. Hili haliwezekani. Unaweza ukaniambia mbona duniani kote tuko hivyo? Nitakwambia sababu ni sisi na wala sio wao. Hilo pia akanambia katu sitowakubalia. Walidhalik Iblis ana power sana, si komando mkubwa, si haonekani, si anaweza kupotosha, anaweza kadili na akili yako akakutia matamanio, ukaenda ukakurupuka ukazini na hata na kuku. Nguvu za hali ya juu hizo. Lakini Allah anamwahidi ndani ya Qur'an, anamwambia inna ibadi laysa laka alaihim sultan, sitokupa usultani, upawa, utawala juu ya watu wangu, na wale utakao watawala ni wale ambao hawaniamini mimi na hawanitegemei mimi. Utakaowaendesha puta ni wengine, wakwangomie hutowaweza. Ndivyo hata Ibilisi alivyoambiwa. Kwa hiyo ombi hili katika riwaya nyingine ya al-Imamu Anas iliyokuja katika Umdatu Tafsiri ya al-Imamu Ahmad Shakir imekuja katika mtindo huu. Ombi la pili, usimpe pawa, usimpe nguvu, usimpe utawala adui wao akawaendesha akawakalia kichwani. Hilo pia akanikubalia. Kisha akasema wasaaltuhu alla yalbisahum shiyaa faaba alayya, na nikamuomba jambo la tatu, ombi la tatu, dua ya tatu, nikamwambia e Mola wangu, usijalie fujo la mfarakano baina yao, usijalie ushindani, kukinzana, kuvutana, kupondana, kuelekezeana maneno, mishale wao kwa wao. Hili ya Rabbi nakuomba usifanye hivyo. Akanikatalia. Yani Mtume alitaka Allah Hii faraka, umma wa Kiislamu, kwa taarifa tu, na kila mmoja anajua, popote pale tulipo duniani kuna gonjwa linaitwa gonjwa la Waislamu, la kutoelewana, la kutokuwa tayari kukaa meza moja. Na hata kama tutakaa, basi tutakaa badala ya kuelewana ili tuelewane, tutaelewana ili tusielewane. Ukosefu wa umoja, mshikamano, upendo, mapenzi, kuthaminiana, kuwa kitu kimoja, kusukuma gurudumu la Uislamu kwa pamoja, hili limekosekana tena, kuanzia juu, kuanzia kwa mashekhe mpaka chini. Kaifa yastaqimu dhillu waludu a'waju, kivuli vipi kitaweza kunyoka wakati mtu umepinda? Mashekhe sisi, madai, makhatibu, wahadhiri, si wote wanaotoa mawaidha, khutba, mihadhara, darsa za kuelimisha umma na kusukuma gurudumu la Uislamu. Kuna wengine wanaweza kutumia saa nzima kama nilivyotumia mimi hapa, akachambua Waislamu wenzake tu. Mata yatimu albunyanu yawman tamamahu idha kunta tabnihi wa ghayruka yahdimu. Ni wakati gani basi ujenzi wa nyumba utakamilika ikiwa weye wajenga kisha wengineo walio wengi kuliko weye wanakuja wanabomoa? Waislamu, hili balaa la kutokuwa pamoja, kutokuwa na mshikamano, maelewano baina yetu duniani kote hamna umoja. Hili Allah subhanahu, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliliomba lisiwe hivyo, Allah akamkatalia. Asija kaja mtu mjanja wa maneno akasema bora tuliendeleze hivyo hivyo tuvutane wewe mpaka kiyama, kumbe Allah mwenyewe ndo alitaka hivyo. Akili za kuku hizo. Allah kutaka hivyo, mtume ndiye aliyetaka. Allah akamwambia hapana, lazima tuwapime sometime, tuache kama walivyo tuone. Lakini ukirudi katika mafundisho sahihi Allah alivyotaka, twende katika sura ya 3 Ali Imran, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni nyote na kamba ya Allah na wala msifarakiane. Allah ametaka umoja, hataki faraka. Na mtume anasema la walladhi nafsi biyadihi, ninaapa kwa yule ambaye nafsi yangu mimi ipo mikononi mwake, la tadkhulu aljannata hatta tu'minu, hamtoingia peponi mpaka muamini, wala tu'minu hatta tahabu, na hamtoamini. Imani zenu haziwezi kukamilika, imani zenu haziwezi kutimia, sharti mpaka mupendane. Hivi ndivyo walivyotaka Allah na mtume wake Muhammad. Kwa sija kaja mtu bwana, tumeumbiwa sisi bwana, watu wa kutoelewana. Hapana, si tumeumbiwa haya niliyowasomea hivi punde. Ndugu zangu, hauniruhusu kuendelea kusema. Nitakupeni sababu kuu mbili Ijumaa ijayo iliyopelekea Allah kwa nini hakupokea dua hii ya mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nakumbuka ya kuwa hadithi hii ya Anas bado sijakumalizia. Hadithi ya Anas ambapo ndani ya hadithi hii Allah ameweka wazi kwa nini ewe mtume sitaki, yani sikuwa tayari kukupokelea ombi lako hili na dua yako hii. Kwa hivyo wewe usiwe na papara, tutakuwa pamoja Ijumaa ijayo insha Allahu taala. Ndugu zangu, niseme mawili ili kuhitimisha hotuba yangu. Tarehe 19 mwezi huu wa 10 mwaka huu 2017, siku ya Alhamis, jijini Morogoro kulikuwa na mazishi ya aliyekuwa shekhe wa mkoa wa Morogoro. Viongozi takriban wa Kiislamu wote walikwenda kuzika. Mimi sikujaliwa Kwa sababu siku hiyo hiyo alifariki mama wa katibu wetu ndugu Masawe. Kwa hivyo sisi tumewajibika na mengine, na hilo la Morogoro wakawajibika nalo Waislamu wengine. Tarehe 19 mwezi huu wa 10 mwaka huu 2017 jijini Morogoro, nilifurahishwa sana. Mawaidha haya niliyosema, yote niliyosema ameyapata kuyasema waziri wa mambo ya ndani, ndugu yetu, kaka yetu, Mheshimiwa Mwigulu Nchemba. Na sote tunafahamu kwamba Mheshimiwa waziri huyu si Muislamu, lakini mimi binafsi katika mawaziri ambao sasa nimetokea kuwakubali kupita maelezo ni miongoni mwao. Alitoa maneno mazito sana, na si mara ya kwanza anaeleza haya maneno, maneno mazito kabisa, na zimejaa kwenye klipu. TV Imani inarusha, Radio Imani inarusha, TV Mahasin kule Mwanza inarusha, mimi ninayo katika klipu yangu. Na kwa taarifa, kwa maneno haya yalivyonigusa, nilifunga safari mpaka ofisini kwake kumpa mkono mheshimiwa na kupongeza sana kwa maneno yako. Na akaenda mbali zaidi, akaanza kunipa sasa na mimi speech zaidi na zaidi, namna Waislamu tulivyokuwa sisi kwa sisi ni nyoka, tulivyokuwa sisi kwa sisi hatupendani, tulivyokuwa sisi kwa sisi mafitina. Mpaka anasema Mheshimiwa Waziri, nimejifunza vitu vingi. Leo Muislamu akiwa na Muislamu mwenzake kwenye biashara, anampiku kwenye biashara, basi mheshimiwa anasema anakimbia, tunakuja kwetu, kisha unajua yule, unajua yule gaidi yule. Anasema hata wakibishana kwenye mipaka tu, huyu anataka square mita kadhaa tu, nitazipataje hizi, nikapanua eka yangu hii, na mtoaje mimi huyu? Anajua mswada wa ugaidi ulioletwa nchini kwetu miaka ya nyuma, hapo ndo pa kuwakamatia Waislamu. Kwa hiyo kila anayemchukia Muislamu, anayemchukia shekhe, anayemchukia ustadhi, anayemchukia imamu, kauli mbiu ni hiyo tu, mbinu ni hiyo moja, staili hiyo moja tu, wanakwenda kusema fulani gaidi. Mheshimiwa anasema tumejifunza vitu vingi. Hii mtu mkubwa kama yule hawezi kusema kila kitu, lakini mimi kama muhadhiri wa Kiislamu nami nimejifunza kupitia speech yake hiyo. Nimejifunza nini? Kubwa moja, japo ni mengi. Nimejifunza kubwa kwamba kuna watu washapelekewa sana majina yao kwamba hawa ni magaidi, lakini baadaye wakaja kugundua sio, na wanaopeleka ni Waislamu. Mbaya wa Muislamu ni Muislamu, fitina wa Muislamu ni Muislamu, anayemfanyia chuki Muislamu ni Muislamu. Wala tusiwalaumu wa Kristo. Niliwahi kusema katika mimbari hii, leo narudia tena kwa mara nyingine, vita vya hawa ndugu zetu wa Kristo kwetu sisi Waislamu viliodhahiri shahiri, sisi hatujaona bado. Chuki ya waziwazi ya Wakristo kwa Waislamu, mimi binafsi wazi kabisa hii sijaona kama ninavyoona vita ya sisi kwa sisi kabisa kabisa. Sijawahi kusikia askofu mchungaji akimsema shekhe wazi, na klipu tunazo kila kukicha, kuna viaudio, kuna sijui viklipu, majibu kwa fulani, shehe anapigwa. Imetoka wapi haya? Waislamu, Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani alisema mambo mengi sana, lakini mimi nataka nikwambie yote aliyosema Ijumaa ijayo, Allah Subhanahu wa Ta'ala akipenda. Na khutba yangu hii imesababishwa na speech yake ile. Kwa nikakaa nikaumiza kichwa, nije na khutba yenye anwani gani? Allah kaniwafikisha dua aliyokataliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, nihitimishe khutba yangu niseme kuna ujumbe maalum nimeletewa usiku wa jana kuamkia leo. Kuna ndugu yetu Muislamu wenzetu, mzee wetu mgonjwa, na hii nimekubali kuibeba na kuisema kwenye mimbar ili ndani ya sijida zenu katika swala hii ya Ijumaa mumuombee dua. Na si peke yake, tuna wagonjwa wengi sana, wazee wetu, ndugu zetu, wengine wako majumbani, wengine wako mahospitalini. Mzee huyu anaitwa Mzee Seif Hamdun Al-Harithi, ni mwenyeji wa Tanga. Kwa sasa ameenda kuugulia kule ambako ndiko asili yao Omani, yuko ICU. Ndugu zake wameniomba tumuombee dua katika Masjid Ihsan eneo hili la veterinari.
Namwomba Allah na wewe seme amin. Ampe faraja ya hali ya juu, ampe wepesi wa hali ya juu, amvishe vazi la siha na afya njema kutoka kwake. Na ikiwa amemkadiria kwamba muda wake umekwisha fika, basi amruzuku kalimatu la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah, ampe mwisho mwema. Mateso yote aliyoyapata duniani ya kuugua, figo kufeli, hichi kufeli, kile kufeli, moyo kupanuka, ajalie mara atakapotua kwenye kaburi lake, ikiwa amemwandikia kumchukua, basi iwe sababu ya kupumzika kwake na kupata kwake juisi za peponi. Tumwombe Allah sote atupambe kwa afya njema. Ya Rabbi, kila mmoja wetu anauguliwa, tunakuomba kwa rehema zako, baraka zako, huruma zako, uwaponye wagonjwa wetu wote, uwanyanyue salama salimini kutoka katika vitanda vyao na vitanda vya hospitalini. Sisi ambao mpaka hivi leo tumekuja kukuabudu katika sala hii ya Ijumaa, tunakuomba ya Rabbi utuepushe na maradhi yote madogo na makubwa. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقه من بعده تفرقا معصوما، أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا. اللهم اشفنا واشف مرضانا وارحم موتانا وعاف مبتلانا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وأقم الصلاة.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.